Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, GIGY Money naye ameamua kuingilia kati ugomvi ambao unaendelea kati ya Amber Lulu pamoja na Official Nai.
Official Nai.
Sasa tumekwisha kukuletea kwenye story ambayo imepita kwamba Official Nai ameweza kumwambia au ameweza kumtusi Amber Lulu kwamba na pua lako kama buti la jeje, utaweza mieleka na mimi?
Buti la jeje.
Ulininanga sana kipindi napiga show, sasa jaribu kutulia, nitakuumiza.
Tuliza. Kwa manake utaweza show, utaweza mieleka.
Utaweza show eh.
Sasa inabidi na sisi tunashauri.
Alafu Amber Lulu akaja akamwambia kwamba najua unataka kutrendi, lakini omba nisikukamate, utafurahi.
Utafurahia. Da.
Si unataka kutrendi na mimi?
Unataka kutrend.
Omba nisikukamate.
Kwa manake liamba likimshika hivi likambamiza nini itakuwa ni hatari.
Eh?
Acha tuone sisi ya mambo yatisha. Lakini mimi siombei afike mbali sana. Wasipigane kama kule kienyeji.
Kama wasipigane kienyeji, wapigane kisheria.
Chukueni kibali mkapiganie hata mkawatangaze mko wapi tuna mnapigana, sisi muwe live.
Eh. Eh. Eh.
Tuone nani kila mtu mpige na hela, sio ugomvi tu wa bure afu hela hamna, mnaumizana, afu hata kulipwa mlipwe hela.
Muingize na hela, watu tunashangilia tu.
Kwa maana yake bora mfanye vitu vya faida zaidi. Kwamba mnapigana na unaingiza chochote.
Unaingiza chochote. Sasa GIGY Money, si unajua tena na rafiki yake Amba na GIGY Money, hii angekuwa amemchokoza GIGY Money.
Amba. Ino useme tu asivi ipo chini ya sheria, ndio maana asivi anaweza kata mpole.
Eh.
Lakini angekuwa moto, mbona ingekuwa ni hatari sana.
Eh. Sasa hapa GIGY Money akaja akaingilia na kusema kwamba hakuna mtu ambaye siye mgomvi kama Amber Lulu. She is my friend I know.
Kwamba hakuna mtu ambaye sio mgomvi, yani kwa madada anamkubali.
Ambaye siye mgomvi, sio mgomvi. Hakuna mtu ambaye siye mgomvi kama Amber Lulu.
Okay?
Ni mpole.
Sana. Hivi ilikuwa ni nani kipindi anapigiwa Uchebe sina nani? Ilikuwa nani ambalo akawa anapigiwa anasema mbona ulileta viatu vyangu vichafu?
Si ndio alikuwa nani? Alikuwa ni Mashalavu.
Okay, sawa sawa. Mashalavu na namba.
Na Amber Lulu. Unaona?
Sawa.
Sasa anasema kwamba hakuna mtu ambaye siye mgomvi kama Amber Lulu. She is my friend. Tunagombanaga sana tu, lakini tunapatana. Ni kweli kabisa GIGY Money na Amber Lulu.
Sana.
Wanagombana.
Dakika 0 tu yani wale waga yani huwa inani huwa
Anasema kwamba tunagombanaga sana lakini tunapatana, ila she never get to this stage. People need to understand one thing. Huyo mtoto anataka kiki. Manake sasa nani?
Optionai.
Official Nai.
Maana ni atakuwa ni mdogo sana sasa kama
Huyo mtoto anataka kiki. So lazima atafute. Anasema kabifu bifu fulani hivi, anaamini ndio nyimbo zake zitaenda. Na aliyemleta dadi Amber Lulu, huyu huyu ambaye leo anamtukana, na kwa sababu tulikaheshimu kama kadogo ketu, kameanza kutamani kuwa kama sisi. Natamani kumwambia aende THT au Coco Beach kufanya mazoezi ya maisha yake. Maugomvi hayatomsaidia. Yaani mimi sikapendi, Mungu anisamehe tu.
Kwa maana yake ni kwa sababu kama Gigi ana miaka 20, sema 26, 24. Huyu hapa maana yake ka Optionai atakuwa na miaka hata 18 sasa. Ndio wale watoto wa mwaka 2000 hao wanatusumbua.
Mwanzo anakita katoto.
Sasa kama sasa katoto, haka katoto haka tulikapokea.
Amna bana, ni kauli tu.
Katakuwa kama mwaka 2000 ambao tunawasema miaka 21.
Ni kauli tu, ni kauli ambazo anatumia.
Kama kuitumia.
Unajua tena. Sasa hapa naona baada ya GIGY Money kusema hivyo, huyu hapa anasema kwamba Gigi kama Gigi msema ukweli. Kwa sababu kwamba nileteni da na mimi basi nitafanya maugomvi walai. Sitafanya maugomvi walai. Kwa sababu kwamba dada mkuu katoa tamko, limeisha hilo. Kwa sababu kwamba GIGY Money haki usikapende. Kwa sababu kwamba GIGY Money tumesha kumisi sana. Tumesema kwamba GIGY Money si mumushike mumutandike viboko vya makalione kwenye wawawa. Yani anataka kulingana na dada zake.
Anda zalau.
Sasa kwamba mwambie aje huku Coco Beach mabaharia, tushinde naye tempu michongo. Kwa sasa kwamba sasa akapendi kaamba ama kanai.
Kanai.
Akapendi kanai, au sio? Kwa sasa kwamba yani nakupenda bure GIGY Money. Natamani ukashike haka ka mtu. Na anasema kwamba na mazua, kwamba na mazua yake yaliyolala, eti na mazua yake ambayo ni manyonyo, au sio?
Mwana maziwa. Yeah.
Na maziwa yake yaliyolala. Heli wewe umesha kwamba umenyesha.
Wewe umenyonyesha.
Au ndo alikuwa anasema, au ndo alikuwa anamaanisha umenyonyesha.
Umenyonyesha.
Lakini ziwa lako bado liko safi. Sasa kwamba fala sana Gigy Money. Kwa sasa kwamba Gigy Money umeamua kutoa la moyoni. Haya bwana. Kwa sasa kwamba Gigy Money basi kweli hadi unaongea kwamba basi, anasema kwamba basi bwana umeongea ukweli mpaka unaonesha ni mstaarabu. Kuna sasa kwamba Gigy Money sasa wewe nani akupende? Na ulivyo mpuuzi mpaka umetufungia Wasafi TV yetu. Kwa sasa kwamba Gigy Money kweli wewe ni Gigi. Sasa kwamba we Gigi alianza kumchokoza Nai ni Amber Lulu. Kamsema sana kwenye show yake, sio vizuri. Hata kama ni wewe huongei naye, kwamba hata kama wewe huongei naye basi usimchafue mwenzako, maana Amber Lulu ndo kamuanza Nai kwa kumpa maneno machafu.
Mambo sio mazuri.
Okay.
Kwa maana yake ndo maana naika.
Kumbe Amber Lulu ndo aliyeanza kumwambia show zako hizo, mbona nasikia tu kelele kama vile mapaka.
Hatuelewi. Yani hapo sisikia hata kitu chochote kinachoendelea hapo. Lakini huenda labda kulikuwa na bifu kama yeye ndo kamleta mjini, yani kamtoa siku ambao tufahamu sisi ndo Mbeya wote wale wote wa Mbeya, kamleta Dar. Halafu baadaye anaenda kwenye show kama mdogo wako, unaanza kusema unaandika vitu kama vile. Maana yake huenda kulikuwa kuna kaugomvi kama umeshatokea mpaka kufikia hatua mtu anaanza kuandika vitu kama vile.
Yeah.
Ndio maana sisi hatujui mengine huko nyuma ilikuwaje, ni tunakuja tu kuona tu sasa hivi huyu hapa namjibu hivi na najibizana hivi, Gigi naye anaongezea anasema mimi sikaelewi kabisa aka binti.
Huyo mwingine anasema kwamba, anasemaje? Anasema Gigy Money, yani watu wanaoletagwa siku zote ndivyo walivyo hivyo, wanataka washindane na magwiji. Kwa sababu kwamba Gigy Money yani umeongea pointi, kila mtu alompushi mjini anagombana naye, mbona wenzie wametoka kivyao bila kutafuta kiki za kipuuzi? Yani utasema kama ndo kashapata ustaa wa kujilinganisha na kila mtu, rubbish kabisa, anaboa. Kwa sababu kwamba Gigy Money tena mshamba hasa, mwambieni apambane kivyake ili kwamba ili akuze jina lake na sio kupita kutafuta kiki kwa wenzake.
Kera.
Kwa sababu kwamba Gigy Money kaona wewe hauko, kwamba kaona wewe hauko, anatafuta kugombana na Amber Lulu, kwani ni lazima kugombana ndio ajulikane jamani? Kuna mesa kwamba Gigy Money anasemaje? Umeongea point sana Gift. Anasema huyu dogo ni mpuzi sana, anaimba nyimbo za ex wake, atunge zake basi kama kazi rahisi.
Anaimba nyimbo za mpenzi wake.
Za mpenzi wake bwana.
Of course, ya, ndio maana mshikaji amemind. Akasema siwezi, usiendelee
Mshikaji naye alisema kwamba siwezi kukuruhusu uendelee
kuona unaingiza hela. Kwa maana yake ngoma zangu.
kuingiza hela kupitia ngoma zangu.
Kwa huyu anakuwa ni msanii ambaye anakuwa hana management, kwa sababu Sojogo anakataa kabisa management, nyimbo yake kupigwa sehemu. Inaweza kawa hivyo.
Kwamba
Unajua kama una management ukienda kuperform nyimbo kwa mfano bila kuruhusiwa na manager. So wanakataa manager. Kwa hiyo huenda yeye mshikaji anajitegemea.
kweli.
Ndio maana yeye yule huyo nani Official Nai ana uwezo wa kwenda kuperform nyimbo hizo za mshikaji.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.